Basi mwambieni sasa Mashundu kwa haraka, nitakufa mwenzenu jamani.
Hapana bana, usiseme neno kufa. Utatuvunja moyo. Basi ngoja nikakuandalie uji, sawa? Kulikoni Nurati, mbona huko sawa?
Yaani tumeumbuka na sio kuumbuka tu, tunaenda kudhalilika kabisa.
Yaani unamaanisha nini?
Hapa nimetoka kuongea na Mkolosai. Amesema wamemuona mganga tulienda sisi, wamemuona kwa macho yao. Tena yule mganga alikuwa amekufa. Wakataka kumbeba kumuingiza ndani, mganga akapotea. Haya si maajabu, watu tunataka kuumbuliwa si?
Mbona ishakuwa kali sasa? Hapa inabidi tufanye jambo. Mwambie kaka Mashundu leo leo. Maana tukisubiri mpaka wajue wenyewe, tutakosa pa kuziweka sura zetu.
Ndugu yangu, huo upepo hata sina. Siwezi kabisa kukaa na Mashundu nikaanza kumsimulia hili swala nikiwa peke yangu. Yaani kama nikumwambia Mashundu tushirikiane mimi na wewe twende pamoja tukamwambie. Kama unavyomjua yule. Yaani sio wa kumwingia pupa pupa. Alafu tukishamwambia yeye ndo atatufikishia huu ujumbe kwa Mkolosai. Maana kama unavyomjua kaka mkubwa.
Basi sawa, tu tukamwambie sasa hivi.
Hayupo. Hebu naomba kwanza niletee maji ya kunywa maana hapa nilipo sielewi. Koo limenikauka, kichwa kimenichemka. Yaani tumekuita hapa sisi bwana, tulishindwa tu kukushirikisha mwanzo, lakini tunaona matatizo yanazidi kuwa makubwa. Tumeona mficha uchi hazai, ni bora hata na wewe tukushirikishe, pengine tutapata suluhu la hili tatizo. Kiukweli ugonjwa wa Levania tunajua chanzo ni nini.
Mnakijua? Hebu niambieni chanzo cha huo ugonjwa ni nini?
Levania siku moja jioni. Vipi tena mwenzetu, mbona na machozi?
Ndoa yangu kwa sasa imevunjika, yote kwa sababu ya kukosa mimba. Na nyinyi kila nikiwafuata mnanishauri kwamba mtoto ni majaliwa. Mbona mimi majaliwa kwangu hayapo? Mimi naomba tu mkubali wazo langu la kwenda kwa mganga.
Yaani kama mume wako amefikia hatua ya kukufukuza, itakuwa kweli una tatizo. Ni heri tukaenda kwa huyo mganga ili tusije tukadhalilika, maana mwenzetu umepata bahati ya kuolewa. Alafu tena umerudi hapa nyumbani, majirani atatuchukuliaje? Yaani ni bora tukaenda kwa huyo mganga tu ili usimalize hata mwezi urudi kwa mume wako.
Ila mimi sioni kama una tatizo. Sema wasiwasi wako tu. Alafu kwenye ukoo wetu mbona hatuna historia ya kutokuzaa? Kama una mashaka twendeni kwa huyo mtaalamu. Atajua kama una matatizo au la. Empeleka mboga ndani twende kwanza. Nyamaza.
Kamnyangalakane mama, kamnyangalakane. Kamnyangalakane mama, kamnyangalakane. Iya. Iya. Karibu sana kwa Magaka. Na wasikilizeni, ongea shida zenu.
Mganga, sisi tumekuja hapa, mwenzetu unavyomuona hapa ana matatizo, hashiki mimba na ameolewa. Imefikia tu mume wake kamchoka. Hapa unavyotuona amefukuzwa kwa mume wake, yuko nyumbani. Tumeona tuje kwako aweze kutusaidia.
Iya. Shida ndogo sana. Na hapa mmeshafika. Ondoeni wasiwasi. Ila je, mpo tayari kusaidiwa?
Nipo tayari mganga kwa lolote.
Subiri kwanza mganga. Huyu ana matatizo yake binafsi, ndio maana anakubali kwa uharaka bila kujua masharti yake. Hem, tuambie masharti ili tuweze kujua kama tunaweza kuyamudu.
Mganga, mimi ndo mwenye matatizo. Naomba unisikilize mimi na unisaidie.
Sawa, upo tayari kusaidiwa. Nitakupatia jini KINKOKO. Je, masharti yake utayaweza?
Kaka, na haikuishia tu hivyo, mganga akasema kwamba
Nitakapompatia huyu mwenzenu hilo jini KINKOKO, haruhusiwi kukutana na mwanaume yote kimwili hadi atapotambua kwamba ana ujauzito. Na kama atafanya mapenzi na mwanaume yeyote, hapo mtakuwa mmemkera jini KINKOKO. Na maamuzi atawachukua jini KINKOKO, msije mkarudi kwangu.
Mganga, huyu ni mke wa mtu. Sasa unavyosema hatakiwi kukutana na mwanaume yoyote, mume wake akimhitaji muda wote inakuwaje? Maana kamfukuza kwa muda tu. Sasa akimhitaji na umesema hatakiwi kukutana na mwanaume yoyote, inakuwaje? Masharti haya atayavunja.
Mganga, nipo tayari.
Je, uko tayari?
Nipo tayari mganga.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Uko tayari kweli wewe?
Nipo tayari mganga.
Shika hili pembe na uweze kunuia. Unahitaji mtoto gani na watoto wangapi? Shika, usiogope. Bakuru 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 bane bakuru bane bakuru bane. Nalebitana zogi nalebitana zogi nalebitana zogi zogi zogi. Mwanamke mkoko mumayo naleka mwana mwana naleka mwana. Kazi imekwisha, na kazi iliyobakia ni kazi ndogo sana. Nitawapatia hichi kitu na muweze kwenda porini. Katikati ya pori kuna mbuyu mkubwa sana, mkakichimbie pembeni ya mbuyu, na asije akifukua mtu yoyote yule hadi mimi niwaambie. Shika makini wewe, na si umenielewa. Asoka nengene kutana mwanaume yote kimwili sasa, na mnaweza mkaondoka.
Yaani wewe umeondoka toka jana jioni, unarudi asubuhi hii na unajua masharti tuliopewa kule. Haya, usiku mzima kimetokea nini?
Wewe acha tu dada.
Kaka.
Levania mdogo wangu, unajua wahenga husema kuwa mficha maradhi kifo humuumbua. Tafadhali naomba usinifiche katika hili. Hivi mara mwisho ulipoenda kwa mume wako, kuna kitu gani alichokufanyia kitu kibaya? Naomba unieleze, kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kukuuliza ili uweze kunieleza ukweli, nijue namna gani nakusaidia ili urudi katika hali yako ya kawaida.
Kaka, hakuna chochote alichonifanyia. Zaidi zaidi tulizungumza tu. Baada ya mazungumzo mimi nilirudi nyumbani.
Sawa? Samahani, lakini hivi mume wako anaamini katika shiriki? Yaani mambo ya waganga?
Hapana. Mume wangu sijawahi kumuona akijihusisha kabisa na hayo mambo. Na kingine, hata huwa akiugua, mimi ndo huwa namtafutia dawa hizo za mitishamba. Yaani tabia yake mbovu ambayo nimeanza kuiona. Labda ni ulevi tu.
Levania, unajua hii tatizo lako, kama utakuwa tayari, naomba tumshirikishe Mungu. Najua tukifanya maombi utakuwa sawa, maana Mungu yeye ni muweza wa yote. Mungu yeye hakuna jambo linalomshinda, lakini inatakiwa kuamini kwanza. Levania, upo tayari nikufanyie maombi?
Hapana kaka. Nadhani hata kama tukimshirikisha huyo Mungu, hakuna chochote kitakachonisaidia mimi. Tatizo langu mimi linahitaji wataalamu, waganga ndio waweze kunisaidia kaka. Lakini ukisema eti sijui Mungu.
Sawa. Siwezi kukulazimisha kukufanyia maombi, maana Mungu mwenyewe anataka ukiri wewe mwenyewe kwa kinywa chako ndipo atende. Ni kuacha ufikirie kama utakuwa tayari kufanyia maombi. Mimi naamini sana kupitia Mungu utakuwa sawa. Haya mdogo wangu, ugua pole, lakini fikiria sana kuhusu maombi. Mungu ndo kila kitu, Mungu ndo muweza wa yote. Katika Luka 10 na mstari wa 19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Na katika Yohana 14 na mstari wa kwanza inasema kuwa msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu niaminini nami. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Levania, tumwamini Mungu, yeye ndo kila kitu, yeye ndo nguzo yetu. Pole, ila fikiria katika Bwana.
Close eyes and close. Why this pain for our land? Them they waka for night, then they plan evil. Innocent people they cry, them no do evil. Today you see person laugh,